Wageni wanakwenda moja kwa moja kwenye leseni ndogo na wanaingia kufanya kazi pasipo muda mwingine ofisi ya madini kufahamu. Na mgeni anapoingia kwenye leseni ndogo ya madini, maana yake akiingia katika mfumo wa technical support, ule mnyororo wote mzima uliokuwepo pale, mamalishe, bodaboda wote wanarudi nyumbani, na kusudio la kuwa na leseni ndogo linapotea. Leseni ndogo ilitolewa exclusively kwa ajili ya Watanzania ili na yenyewe kuwawezesha kutoa mchango katika sekta yao ya madini, lakini kwa sababu wana changamoto ya mitaji, changamoto ya ujuzi na masuala ya kiufundi, ikaongezwa kipengele cha tatu kidogo kisitafsirike vibaya. Mtu yoyote mwenye leseni ndogo ya uchimbaji ambaye amemwingiza mgeni kwenye leseni yake pasipo kufuata utaratibu, kifungu cha 63 cha sheria ya madini kimetoa nguvu ya nini kifanyike katika mazingira hayo. Mojawapo itakuwa ni umekiuka masharti ya leseni na inaweza ikapelekea leseni hiyo mpaka kufutwa. Wewe umemuingiza kinyemela, ukipata mgogoro serikali aje utatue, sifanyi hiyo kazi. Yaani naanza kwanza na wewe mwenye PML uliyekiuka taratibu. Ni marufuku kwa mgeni yoyote kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji madini. Ataweza kuingia tu kama mmeingia naye makubaliano ya mkataba wa kiufundi na yamesajiliwa na kupitisha na tume. RMO yoyote ambaye mtaenda katika mkoa wake, yaani mimi waziri ndo nikaenda kugundua kwenye leseni ya mchimbaji mdogo kwamba kuna mgeni kaingia pasipo kufuata utaratibu, RMO huyo ajiandae, nikiwa nageuza aongozane na mimi twende makao makuu wote Dodoma.
Maoni yote yatapokelewa, yatachakatwa na yatakuja kuwa communicated kwao ili kuona jinsi gani ambavyo maoni yao yameingizwa katika kanuni hizo.
Niwaombe wachimbaji wenzangu, natakiwa utumie akili nyingi sana kuliko kuja na jazba fulani ambayo hoja hiyo inaweza ikaenda kadumbukiza wengine. Nini tufanye kama Watanzania? Ukienda kwenye maslahi binafsi utakuwa ujitendei haki wewe na utendei haki wale watu wengine.
Labda umaskini au uchache wa elimu ambazo tunazo kwenye uchimbaji ndio unaondokea, unajua unaenda kukurupuka, unaenda kuingia mkataba ambao sio wa halali, na aidha mtu kutoka taifa jingine au mtu mwingine yeyote yule ambaye yuko hapa nchini anafanya hizo shughuli, lakini kisheria hapashi kuweko mahali pale. Ni vyema sana kufuata sheria kwa sababu sheria zimetungwa pale kwa ajili yetu sisi na kutusaidia sisi. Ukweli ni kwamba wale wageni wanavyokuja ni kwa ajili ya faida zao, sio faida zetu.